Sema amen. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu.
Cha kushangaza na cha kufurahisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jamani, mgonjwa wetu yule, mgonjwa wetu amepona. Uponaji ambao sisi wenyewe tunachanganyikiwa, maana mpaka sisi leo tumekuja hapa, ukweli tumekuja na furaha ambayo haina mfano. Tumekuja na furaha haina mfano kwa sababu yule mgonjwa alikuwa tayari yuko tight. Ina maana tunamsaidia kwa hali zote, haja zote tunapambana nazo sisi, tunamvisha pampers nini hivyo. Lakini sasa hivi mgonjwa wetu anakula, mgonjwa wetu kafungua mdomo anaongea. Yaani hapa tunachopambania ni miguu.
Na wewe o pamoja na wewe mla.
Wewe, baba yangu, wewe, Mungu wangu, wewe, baba yangu, wewe, Mungu wangu. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu. Ulisema hutaniacha baba yangu, ulisema hutaniacha Mungu wangu. Wanadamu wanaweza kunitupa, wanadamu wanaweza kuniacha Yesu, lakini sio wewe Mungu wa agano langu, lakini sio wewe Mungu wa agano langu. Wewe ni baba yangu, Mungu wangu, wewe ni baba yangu, Mungu wangu.
Mwezi moja mtu, mwezi mtu mtu, mwezi moja mtu, wewe ni baba wa wote. Daudi alisema alikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa.
Uko wapi Yesu? Uko wapi baba yangu? Kuna wakati mwingine nililia sana, kuna wakati mwingine nililia sana, nikahisi watu waliponiacha na wewe umeniacha, nikahisi watu waliponiacha na wewe ukaniacha, lakini ukasema niko na wewe milele, lakini ukasema niko na wewe mwanangu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, nitakusifu milele, sitakuacha Baba, wote nitakusifu milele. Watu wakiniacha, sitakuacha Yahweh, nitakusifu milele Baba yangu.
Kwa mama inua, inua, inua. Kwa baba inua, inua, inua. Wachungaji inua, inua, inua. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka. Kwenye huduma zetu, kwenye maisha yetu, biashara yetu, watoto wetu, shuka Yesu, shuka,
Oh, piga makofi ya shangwe. Tumalize na wimbo huu. Piga makofi, mwaka huu ni mwaka wa kuomba. Twende. Wewe, omba, usikate tamaa. Mungu wetu yupo, hachelewi Yesu. Yesu kiziwi, anajua shida zako, anakuimarisha mwana. Usione yuko mbali. Anaiomba apate mtoto, Mungu anajibu, atampata kweli. Anaiomba apate mtoto, Mungu anajibu, atampata kweli. Paulo na Sila gerezani waliomba, Mungu wetu yupo, hachelewi Yesu. Anajua shida zako,
Omba,
anakuimarisha
usiache kuomba.
Ewe ndugu yangu, usiache,
Omba, usiache kuomba.
omba,
Omba, usiache kuomba.
usikate tamaa.
Omba, usiache kuomba.
Mungu wetu yupo,
Omba, usiache kuomba.
achelewi Yesu.
Omba, usiache kuomba.
Omba,
Omba, kuajiriwa.
anajua shida zako.
Omba, usiache kuomba.
Omba, analiomba apate mtoto. Mungu akasikia akampa Samueli. Tena aliomba ona wewe o pamoja ona wewe mla ni Inua mikono juu, simama wima tena kwa dakika moja.
Biblia inasema mnapoomba semeni ufalme wako uje. Inua mikono miwili juu, sema Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Tuendelee.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Naomba ukae sasa, nakimbia na muda. Nitie mtu wa kwanza aliye na ushuhuda aje kushuhudia. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mwaka huu adui alipanga wengine wafe, wengine hivi, lakini nikikuona leo maanake Yesu amekutetea, Yesu amekupigania na una kila sababu ya kumtukuza Bwana. Sema amen. Sasa tusikie ushuhuda. Mtu wa kwanza, karibu.
Mtu wa kwanza George Msei, karibu ushuhudie.
Piga Yesu makofi makubwa sana. Nenda tu pale ushuhudie, kama nilivyosema asubuhi, huyu amekuwa katibu yangu kwa muda mrefu. Hata kitabu changu cha mwisho nimeandika naye, maana mimi nakaa namwambia andika hivi, andika hivi, andika hivi, nenda kachape, alafu fanya hivi, hapa rekebisha, fanya hivi. Ni katibu wangu, matangazo yangu mengi alikuwa anatengeneza yeye, mabango ya kila siku. Ukiona mabango fulani nasema Apostle PK anakubariki Jumatano yako, Jumanne yako, ni yeye. Lakini Mungu amekuwa mwema, na atusikie kwanza ushuhuda wake. Mungu anamuinua. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi yangu nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini kwa sababu ya muda nitashuhudia tu machache yakiwakilisha yale mengi ambayo Mungu amenitendea.
Amen.
Kwanza kabisa, Apostle PKE yeye ni baba yangu wa kiroho na amesimama na mimi katika kunijenga kiroho kutokea chini mpaka hapa sasa hivi nimesimama, yote ni kwa sababu yake. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mikono salama, nasema hivyo kwa sababu mpaka leo hii nashuhudia, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimetokea nikiwa chini ya mikono yake. Niende kwa haraka kidogo. Ushuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu ni Mungu kuniwezesha kujitegemea binafsi.
Amen.
Naamini kwa vijana mnanielewa kwamba mnapozungumza kujitegemea, ufikia wakati upate kazi ama upate kitu ambacho cha kuingiza kipato ili kuwa unajitegemea wewe mwenyewe. Na kitu cha pili ni baada ya kujitegemea kuwa na familia, kwa sababu hiyo ni hatua nyingine ambayo inafuata kwenye hatua ya ukuaji.
Na mke wake njoo kabisa hapa. Kimbia kabisa. Barikiwe sana. Wapigie makofi makubwa wanangu. Barikiwe sana.
Kwa hiyo kwangu huu ni ushuhuda wa pili, kwa sababu namshukuru Mungu nimepata mtu ambaye ni sahihi kwangu, na kwa baraka nyingine za zaidi kabisa ni pia nitaka nimekuja kushuhudia kwa baraka ambayo Mungu ametuletea na mtoto wa kike ambaye anaitwa Mercy.
Kabisa.
Kwa hiyo moja ya siku ya leo kusherehekea, tunaenda kuanza mwaka 2024, lakini pia ni pamoja na kumkabidhi mtoto huyu Mercy mbele ya madhabahu hii, ili kama vile ilivyonitendea mimi, ilivyonilinda, na pia ikawe juu yake, ikamlinde na ikamtendee yaliyo mema kwenye makuzi yake yote.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni sana.
Baadaye tutawaombea na neema wetu wenu. Akiongea hivyo amefupisha fupisha, lakini sasa hivi amekuwa bosi na muda mwingi yuko Zanzibar, na Yesu amemkumbuka, amemuinua. Nikisema aeleze historia zote, utasema kweli Mungu anainua watu. Vijana wangu nimetoka nao mbali, huyu huyu hapa, wakina Amos wote pale. Vijana wangu nimetoka nao mbali sana, lakini wakinitii, hata nikimpigia simu saa 8 ya usiku, njoo sasa hivi, atakuja. Na Yesu amewainua. Na mimi nimebarikiwa kuona kabisa yuko mkono salama. Tena kijana alikuwa na kitambi, lakini amepata mke, kitambi naanza kuja, ndio yuko mkono salama. Barikiwe sana. Piga makofi kwa ajili yake.
Barikiwe sana. Hata ukisoma kitabu changu cha mwisho utaona jina lake pale, George Msei.
Elieti, karibu kwa ushuhuda.
Karibu mwanangu, shuhudia. Ongeza makofi kwa ajili yake.
Wakati huo anajiandaa Hadija Kitumba.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii. Na shuhuda mbili za haraka haraka. Shuhuda yangu ya kwanza kwenye maombi 12 niliandika ombi la 12 kabisa kwamba mume wangu amuone mtesi wake, yaani amuone kwa macho yake mwenyewe. Na ni kweli imewezekana hilo kitu kwa kasi sana, tena kwa kasi kubwa sana. Amemuona na amegundua kwamba yeye ni tatizo. Kumbe akasema, mimi nilijua yule ndio shida, kumbe shida ni wewe. Basi kila kitu nilichokukabidhi nakichukua na kirudisha kwa mwenyewe ambaye ni mimi. Nikasema asante Mungu.
Wow.
Na hapa sasa hivi nimekaa kama wiki mbili, yani nilikuwa nishakata tamaa, nikasema yani kwa sababu alishanyang'anya watoto wengine, ni mama wa watoto watano, lakini watatu wanao, yeye ameshachukua wa kiume. Nikamwambia Mungu, watoto wangu sijui wanaishije huko waliko. Lakini namshukuru Mungu leo hapa nimekaa nikamwambia Mungu naenda kwenye madhabahu ile tena. Naomba Mungu kabla saa 6:01, yani
Usivuke mwaka.
yani sivuke zaidi ya hapo. Mungu naomba huko uliko, naomba unione. Maana nilikuwa nishakata tamaa kabisa yani. Lakini nilikuwa siji kabisa, nishakata tamaa. Lakini yuko hapa naimba, nacheza mwenyewe na furahi, simu zake zinaingia nyingi tu nyingi tu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo kanisani. Akaniambia sitaki kusikia hizo habari, njoo nilipo. Nikamwambia kwa sasa hivi sitaweza. Naambia Mungu yani kweli siwezi kwenda. Yani mpaka niishe sijavuka na vingine. Mpaka nishafika saa 6 dakika 2 2 3 3 hivi. Nibebe na vingine kwa sababu vingine original nivuke navyo. Kwa hiyo akaniambia basi kama unashindwa saa hizi basi kesho saa 4 nahitaji kukuona wewe na mtoto ambaye uko naye.
Wow.
Nikamshukuru sana Mungu, akasema Mungu asante, najua na vingine nitavuka navyo muda si mrefu.
Haleluya. Na Yesu akutendee zaidi kwa jina la Yesu. Barikiwe sana.
Hadija Kitumba, karibu.
Karibu, karibu. Kimbia, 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 kimbia tupokee ushuhuda. Tubaki na dakika chache tupokee mwaka.
Wakati huo anajiandaa Scholastica Amosi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Napenda kumshukuru baba yangu Apostle PK kwa mambo makubwa anayonitendea. Yaani nimeona mambo mengi kwenye madhabahu na shuhuda zangu nazo, shuhuda mbalimbali. Ila ushuhuda wangu mwingine ukuja kushuhudia. Jumapili tuliokanyaga mafuta. Tulikanyaga mafuta baba akawa ameshaniombea. Nilipofika siku ya Jumapili usiku nilipigiwa simu kwenye kampuni ya ofisi ya mikopo. Baada ya kupigiwa simu akaniambia nahitaji mabinti waliomaliza form 4 kwa ajili ya kazi hiyo. Hiyo kazi inahitaji mahesabu kila kitu, kwa sababu siku 15 utafanyia interview ukiwa uko sawa na kukabidhi ofisi. Kwa hiyo siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikawa kuna hela nilikuwa nahitaji, baba yangu akanitumia kutoka mkoani kwa ajili ya yule mtu aliyokuwa anatafuta watu, kumtumia niunganishe kwenye ofisi. Nikawa nishamaliza zamana serikali ya mtaa kila kitu. Siku ya Jumatano nikaenda huko kazini, Alhamisi nikarejea kazini kwa sababu ya kufanyia interview. Nashukuru Mungu nimekaa siku mbili kwenye ile ofisi kidogo fresh. Aliponihoji maswali, kuniuliza kufunga hesabu, akawa ameshaniambia nataka uende Masantula kesho. Kweli nikakaa hapo siku nilolala asubuhi, akapiga simu, huyo binti kama yuko vizuri anaelewa, naomba nimhoji maswali yafuatayo ili niende nikamkabidhi ofisi aisimamie. Atakuwa yeye ndo anayetoa hela keshia pamoja na kunifungia hesabu na kuandika walioleta ni wangapi, ili ajue hesabu ni wangapi, ili akuandikie karatasi ya afisa ukapate hela kwenye majumba yake.
Wow.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nikakabidhiwa ofisi, naendelea vizuri, nipo kazini, napatikana Masantula kwenye ofisi ya Migogo.
Wow. Piga Yesu makofi makubwa sana. Na Yesu akuinue tena kwa mamlaka wa jina la Yesu. Barikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen. Anayefuata tuende haraka.
Scholastica Amosi.
Karibu sana.
Wakati wanajiandaa Fatuma Salomu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru babangu Apostle PK. Nilifika hapa nikiwa nimechoka sana, nikiwa nimekata tamaa. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kila siku Ananipa majibu ya maswali yangu. Amina. Nilifika hapa ikiwa watoto wangu hawahudumiwi na baba yao. Haleluya. Lakini juzi Jumamosi aliwahitaji watoto wote. Amina. Na kuwauliza mahitaji yao ya shule. Leo asubuhi kijana wangu wakati tuko hapa kwa ibada, baba yake akapiga simu akaenda akampatia pesa. Amina.
Oh.
Namshukuru sana Mungu.
Wow.
Nilikuwa nishakata tamaa.
Wow.
Kingine ninachomshukuru Mungu, nilikuwa na panya wengi sana ndani mwangu, lakini kupitia madhabahu hii na maombi tunaokuja kila siku, panya wote wameondoka.
Wow.
Na kingine namshukuru Mungu, jana tulipotoka kwa ibada, kuna mtu nilikuwa nimemwomba kazi muda mrefu, akanipigia simu akaniambia tarehe 3 niende na vyeti vyangu pamoja na kadi nini kitambulisho cha NIDA. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Acha na wewe utendewe kwa mamlaka wa jina la Yesu. Ongeza makofi ya shangwe. Anayefuata njoo kwa haraka, kwa sababu wengine tunaweza kuwakatisha muda ukifika.
Fatuma Salumu.
Kimbia turuhusu kila mtu ashuhudie.
Wakati huu anajiandaa Debora, Debora, Debora,
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asante, mimi nashukuru sana kufika mahali hapa. Nimetendewa mengi. Kwanza nimeponywa, nilikuwa naumwa sana sana, tena na mguu nilikuwa naumwa kiasi kwamba nilikuwa hata siwezi kutembea safari ndefu. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi niko vizuri. Alafu hapa wiki iliyopita nilikuwa pia siko vizuri, nilikuwa naumwa, hata kwenye maombi nilishindwa kuja. Siku ya pili yake nikasema, niomba kwa nini inisumbue? Hii ni shetani anataka kunizidi akili. Nikasema hapana, leo Jumatano natoka asubuhi naenda kufanya usafi, nasafisha pale mahala pote na kisha hadi kumependeza. Baada hapo nitarudi. Nilipofika hapa nikaanza kwanza kuomba, ndio nikaanza kazi na kweli nilipoanza kuomba omba hata nilipoendea miujiza katika nikakaa vizuri, nikawa sijambo kabisa.
Wow.
Nikafanya usafi vizuri, nilipomaliza nikaondoka. Nilipofika tu pale naingia ndani, naitwa Magu njoo. Nilipoenda pale kuna mtu kaja kunilipa pesa yangu 1500.
Wow.
Nashukuru sana madhabahu haya.
Yesu akutendee zaidi kwa mamlaka wa jina la Yesu.
Kwa hiyo tangia siku hiyo sina tena tatizo, nipo vizuri.
Kiufupi ni pesa ya muda mrefu, lakini huyo mtu Mungu akamgusa. Baada ya kuja hapa, hiyo pesa ikaachiliwa. Kimbia Debora, njoo.
Debora, Debora.
Barikiwe sana. Ongeza makofi ya shangwe.
Wakati huu anajiandaa kaka David.
Hiyo binti yangu nilimwambia usikate tamaa, yuko kwenye ofisi ya sheria, ni advocate, lakini Yesu kamtendea. Bwana apewe sifa. Sikia ushuhuda wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotenda. Mimi nilifukuzwa kazini mwezi wa 8, lakini nilipofukuzwa nilifukuzwa bila makosa yoyote. Ikafikia hatua mpaka tukapelekana mahakamani na bosi wangu. Tulipopelekana mahakamani, ilibidi anipe barua ya kuachishwa kazi, lakini hakunipa. Tukawa tunazungushana tu, kila siku anasema siwezi kutoa, siwezi kutoa. Lakini ilipofikia wiki ile iliyopita, alinipigia simu mwenyewe akanambia, njoo ofisini uje kuchukua zile barua zako, nitazirekebisha. Njoo niambie nirekebishe nini na nini ili ukachukue pesa zako za NSSF. Nikaenda kweli ofisini, nilipofika pale akaniachia kompyuta, akasema unaweza kuandika, andika mwenyewe na upeleke. Nikaandika mwenyewe, na wakati tulikuwa na mgogoro mpaka akasema kwamba nisikanyage katika ofisi yake, lakini alinikaribisha vizuri na akanipokea vizuri, akanipa vitu vyangu vyote vinavyostahili. Namshukuru Mungu.
Kiufupi ni kwamba watu wanashuhudia kwa haraka sana. Mimi ndio najua kesi. Ni kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi fulani ya mambo ya sheria pale mjini Posta. Sasa hiyo kazi akafukuzwa.
nje na sheria. Yeye na mama yake wanasali akwambia baba, hata mama usimwambie. Nikamwambia mimi ni mchungaji na kuhudumia wewe, sitangazi mambo yako, lakini mimi nitaomba na wewe na kazi utarudishwa na utashuhudia. Bwana apewe sifa. Tukaenda na maombi, kesi kaenda mahakamani, ibidi apewe pesa kubwa tu, lakini bosi akasema sikupi hela, sikulipi. Mwishoni akaambia nakupa pesa kidogo tu, akaambia hapana. Lakini baada ya ibada ya juzi hapa nilifundisha kuhusu utukufu, kesho yake ndio bosi yeye mwenyewe akamtafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwa sasa akarudishwa kazini na kila kitu kiko sawa.
Amen.
Na yeye mwenyewe tena kuna mahali anataka ampeleke na Mungu ametenda. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu aliye hai. Karibu sana.
Karibu kaka Levi.
Amen.
Wakati anajiandaa Lusajo Mwaipaja.
Barikiwe sana. Naomba tuende kwa haraka na masaa madakika chache hapa ya kuvusha watu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana, Mungu wa madhabahu Apostle PK. Unajua mimi natoka katika familia ya wachungaji, babangu mchungaji. Niko hapa Tanzania na kwa miaka mawili. Baba yangu tulikuwa tunawasiliana, ila alikuwa ananiambia muda mwingine nirudi nyumbani, nirudi nyumbani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa naongea na baba yangu amesema yeye mwenyewe anakuja kunichukua ili nirudi Kongo. Mimi nikamwambia Kongo mimi sirudi, mimi niko hapo Tanzania. Namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu alifika mahali hapa. Yaani unakuta kama kuna wazazi ambao Mungu amewabariki lakini wamekusahau basi. Sio kama kuna mtu ameelewa. Yaani una familia unakuta Mungu amewakumbuka lakini wanasahau mtoto. Ni kama ni nguvu za giza, sielewi. Lakini namshukuru Mungu alifika mahali hapa. Nimemwambia hata Apostle yuko hapo Serena. Tumezungumza naye. Yeye alikuwa anasema anakata ndege tunarudi nyumbani. Nikamwambia baba, mimi sirudi nyumbani. Kuna project ninayo, kama wewe utanisaidia haya, kama unisaidie mimi nabaki. Lakini namshukuru Mungu, chochote ambacho nilimwambia amesema ataniunga mkono. Pia namshukuru Mungu amesema ataondoka hapo, yani atakula na mimi Christmas, anakula na mimi Bonana, ndo anakata anarudi nyumbani. Ile kwangu namshukuru Mungu, acha jina lake litukuzwe.
Wow. Ongeza makofi ya shangwe kuona kwamba kibali kimerudi kwa wazazi. Ongeza makofi. Karibu anayefuata. Barikiwe sana.
Lusajo, karibu.
Amen.
Wakati anajiandaa Christina Daniel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lusajo Abel Mwaipaja, natoka Pugu Kona. Naishukuru madhabahu ya Apostle PK. Yaani mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu ya hii miguu ilikuwa inawaka moto.
Kwa muda gani?
Ni muda mwingi tu.
Ndio.
Imani ya kusali nasali sana, nafanya nini, lakini kila nikilala miguu inaniuma moto. Nikisali inauma moto. Hata mtoto wangu akinigusa, ah, mbona wewe wa moto? Mimi mtu wa kawaida tu mbona. Lakini nashukuru Mungu toka nije hapa karibu na mwezi mmoja, lakini nashangaa miguu yangu sasa imepona, niko salama.
Wow. Wow.
Na Mungu najua atanitendea mengi. Yaani imani yangu naituma kama yule mama alikuwa anavuja damu miaka 12. Kang'ang'ana na apostol mpaka kieleweke.
Wow.
Na Mungu atanibariki vile.
Ongeza makofi ya shangwe. Au mwakani Mungu alituambia anaenda kuandaliwa, atakuwa makamanda, wachungaji, watumishi wa Bwana. Ongeza makofi kwa ajili yake makubwa tena. Barikiwe. Karibu.
Akitoka Christina, wakati anajiandaa Juliana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru babangu kwa mambo ambayo amenitendea. Mimi mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7, huyu mwanangu alikuwa anaumwa. Baada katika kuumwa kwake, maana aliumwa ghafla. Nilienda hospitali, baada ya kuja kurudi akawa mguu mmoja hatembei. Ikafikia hatua akawa akikaa amekaa, akilala amelala. Nilihangaika naye mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Kipindi ndo baba akaja hapa, nikaja nikaambiwa kwamba kuna kanisa lipo hapa, kuna mhubiri yupo hapa, nikaja jioni. Nilipokuja baba akanisimamisha, akaniambia naona roho ya mauti. Baada hapo akaniombea.
Akaniambia kwamba mtu anayemsumbua mtoto wako ambaye anataka amuue, ninampa siku 7. Kama ataendelea kumfuatilia ataondoka mwenyewe. Baba kweli akaniombea. Baada ya yale maombi mwanangu akawa anasimama akaanza kutembea. Na kweli kama baba alivyoniambia, yule mtu baada ya siku 7 akawa amefariki.
Wow.
Namshukuru sana Mungu.
Wow. Na watesi wako wasivuke kwa jina la Yesu. Wanaoinuka kinyume nawe wasivuke kwa jina la Yesu. Ninatangaza wanaopiga vita maisha yako wasivuke kwa jina la Yesu. Sema fire. Wow.
Namshukuru sana babangu. Na sina kingine zaidi cha kumlipa, zaidi tu ya shukrani na kile kidogo nilichokuwa nacho. Naomba baba ukipokee.
Baraka ziwe juu yako na ulinzi wa Bwana kwa mamlaka wa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana.
Juliana, Wakati wanajiandaa John.
Kimbia kama kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu sana wa Apostle PK. Kipindi nimekuja hapa kwa kweli nilikuwa sieleweki. Ila namshukuru Mungu, siku ya maombi 12 kuandika na mimi niliandika. Ombi langu la kwanza lilikuwa ni kazi. Nilikuwa sina kazi, nilikuwa niko idle tu.
Maombi 12.
Ila namshukuru Mungu katika yale maombi nilijibiwa nikapata kazi ya tena. Nilipigiwa tu na mtu simu kwamba unahitajika kesho Morocco. Sikufanya interview, sikuenda kuhojiwa. Nimefika siku ya kwanza Morocco, nimekuta wenzangu wameshafanya interview wiki moja nyuma. Mimi nikakabidhiwa ofisi siku hiyo hiyo, nikamwambia kituo chako kiko Majoro. Sasa nimefika sijui program yoyote. Kwanza namshukuru Mungu na leo bosi wangu mdogo wake bosi wangu amekuja hapa. Agent wangu amekuja hapa. Nimemshukuru Mungu sana.
Simama angalau tukuone pia. Ubarikiwe sana.
Nimefika kwenye ofisi yao, yeye tena wakanikabidhi kazi.
Mungu
Ile kazi ilikuwa ngumu sana. Nikaja nikamwambia baba, kwa baba nimepata kazi sawa.
Wow.
Lakini kazi haiendi. Sifanyi mauzo vile inavyostahili. Baba akaniombea. Siku aliyoniombea, kesho yake nikapata oda za wateja wawili. Kesho kutwa yake nikapata oda za wateja wawili. Mzigo ukaisha, kawapigia yake nikamwambia bwana mzigo umeisha. Wakasema tunakuamini, njoo Morocco upate simu. Ukaenda dukani uuze. Nimefika na zile simu mbili, simu zimeisha. Leo niko napika jikoni na napigiwa simu kwamba kuna wateja wanataka mzigo, leta mzigo haraka sana. Nikamtumia bosi wangu message. Bosi akaniambia Juliana, good job. Jumatano nakuletea mzigo wa kutosha, full stop.
Wow. Na Yesu akuinue tena kwa jina la Yesu.
Pia ni ushuhuda wa mwisho. Mdogo wangu pia alikuwa hana kazi, na katika maombi yale 12 aliandika pia ombi la kazi. Juzi nimeongea na mtu akaniambia, mdogo wangu kwenye ile kampuni ya Griff International ambao wanahusika na vifaa vya ujenzi na tiles pia anatakiwa Jumatano aanze kazi.
Wow.
Namshukuru Mungu sana madhabahu hii.
Yesu
Kumtumikia Mungu kuna faida wapendwa.
Yesu awainue zaidi kwa jina la Yesu. Tena tunakumbuka wote waliotumika, Mungu awabariki
John.
Mungu awabariki sana, wamejitoa line pale toka asubuhi, Martina na timu yako akina Juliana, wote mliotumika kuhakikisha mambo yameenda sawa. Mungu awabariki sana.
Wakati wanajiandaa Eliga.
Karibu sana ushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni mara ya pili nakanyaga kwenye madhabahu hii. Wiki iliyoisha nilikuja mahali hapa, ilikuwa mchana. Nakumbuka nilialikwa na dada yangu pale. Nilikuja nikakaa maeneo yale, nadhani walikuwepo.
Ulikaa pale.
Sasa kuna neno ambalo alitamka mchungaji mtumishi nabii akanitabiria kwamba mwezi wa pili kuna ajira nitapata. Kiukweli nimeishi muda mrefu nikiwa na ungaunga. Umeona?
Unaunga.
Na ungaunga yani na kilaibali changu mtaani kwa wanaonifahamu wanajua ni muingiza nyimbo maarufu sana pale, naingiza nyimbo. Sasa mimi shughuli zangu zingine tofauti na kuingiza nyimbo, nipo nimebase kwenye masuala ya utalii. Sasa siku moja nimekaa usiku mashadata, naona message, John, mambo vipi? Safi. Kesho nimesahau kukwambia tu before, ila kesho kuna nafasi, njoo Ngome House, kuna kikao, ila wewe utazungumza kwenye masuala tu ya utalii. Ujue jinsi gani ya kuwahamasisha, kuna wageni ambao wanatoka huko Ulaya, wanatakiwa waje mwezi wa pili.
Hey, wakati nakumbuka alikaa hapa na nilipokuja ndo mara yake ya kwanza kuja juzi hapa, Nilipokuja akapiga mpaka magoti hapo, ngapi nakumbuka? Na nikamtabiria mwezi wa ngapi? Na wageni wanakuja mwezi wa ngapi? Na wewe utendewe kwa jina la Yesu.
Sasa mimi nikashangaa, nikasema hii kitu gani? Basi ngoja nijiandae. Nikatafuta kiatu nikavaa, nakumbuka ilikuwa ni jioni. Nauli nikatafuta chapu, nikapanda bodaboda, nikaenda nikafika mpaka Gongo la Mboto, Gongo nikapanda gari mdogo mdogo, akaniambia njoo taratibu, na ni maeneo ya Afrika sana Ngome House huko nilikuwa sipajui, nikaulizia nikapapata, nikafika paka. Watu niliowakuta yani ni vyuti, unajua maana suti. Yani mpaka nikabaki natetemeka. Kuna picha ambao wananifahamu kwenye mtandao wangu wa Facebook, picha ile nimeipost, nimeshika mic hivi. Yaani watu wako ni level za juu. Yaani mpaka anasema sasa Mungu wangu hichi ni kitu gani? Sasa ikafika zamu yangu. Ilipofika zamu yangu nikakumbuka neno la baba kwamba hii ni fursa. Unajua unapotaka kufikia hatima lazima ianze fursa. Kwa hiyo nikakumbuka hii ni fursa. Sasa nilipopewa mic sikuchelewa. Nikaanza kwanza kusifia Tanzania, vivutio tulivyo navyo, tuna vivutio vingi, Ngorongoro, Manyara, Serengeti, kuna Gombe, kuna wanyama wa kila aina. Nikaelezea Big Five, nikaelezea nyama hatari. Mwisho wa siku wakaniambia safi, tunaweza kukupataje? Nikasema email yangu ni hii hapa, namba zangu ni hizi hapa. Basi sawa, maana pale zipo kampuni mbalimbali, kwa ni kama mtu anajipromote. Sasa mimi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikatumia message na jamaa anatokea Uganda, hello Mr. John. Nikasema salama. Mwisho wa siku akaniambia kuna wageni ambao wanatokea Uingereza wawili, afu mmoja wengine wanatokea Australia na kuna wengine ambao wanatokea Ghana ambaye ataongozana na mdada mmoja anaitwa Akua. Watakuja hapo Tanzania. Kwa watafikia kupitia kampuni yenu, nyie ndio mtawaongoza. Kwa mimi kwenye kampuni ni tour operator.
Wow.
Wakati tunafanya tu hizi tour za utalii wa ndani, baada ya miezi miwili miezi mitatu tunaungaunga. Yaani bado serikali haijatutambua. Pale pale TTB nao wakasema bana, tengeneza bango safi ila na sisi tutaweka tangazo letu hapo kwenye bango. Nikasema namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kazi ni mwezi wa pili tarehe 25 ni Serengeti na Ngorongoro.
Jinsi nilivyotabiri na ikawa. Na we mwezi mwaka tunaoingia, nitakachotabiri itatokea kwako. Wananijua sitengenezi unabii, sitengenezage muujiza. Mimi sihubiri nikutabirie, lakini nikikutabiria hata ukipinga itatokea. Kwa sababu nikiongea ni Mungu ameongea. Kama Mungu hajaongea nakaa kimya. Mungu akiongea, huyo ameshuhudia hapa, Bwana apewe sifa. Au vijana wangu hapa, nilikuwa na hapa paka nauli, mwanangu, una nauli, chukua kama 1,000 ukalipe nauli. Lakini leo wananiingizia kama M-Pesa kwenye simu yangu, ukiona tu pata le, nasema Yesu ni Bwana. Nikikutabiria inatokea na inakuwa kwa jina la Yesu. Kumbuka madhabahu hii. Beti, endelea.
Pia nimeunganishwa na wateja wengine, ni Jumamosi inayofuata ambao watakuwa ni wenyewe tu ni kampuni tu ya Blue X Company, wanasema wanataka ende Mikumi mara moja wakarefresh, wanataka waende jinsi nilivyokuwa naelezea, wakavutiwa na wenyewe wanataka waende. Kwa hiyo Jumamosi ijayo pia na trip Mikumi.
Wewe nikuombee kabisa. Na mimi mwenyewe wageni wangu wanapenda talii sana, nitakuwa nakuunganisha pia. Neema iwe juu yako. Uende mbali kwa jina la Yesu. Uwe na kibali katika jina la Yesu. Na kila fursa utakaokutana nao maisha yako yabadilike. Kila nguvu ya kupambana na fursa yako na iangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu hii ikutetee kwa jina la Yesu. Angalia, amekuja mara moja tu, leo mara ya pili ameleta ushuhuda. Na wewe hata umekuja mara moja tu, uje na ushuhuda kwa jina la Yesu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Simama. Bwana Bosi. Tuna watu wametoka Kongo, tuna watu wametoka Kingamboni, tuna watu wametoka sehemu mbalimbali wako hapa. Bwana Bosi. Mtu mmoja Salome kwa
Ebiga wakati huo Ebiga.
yuko hapa. Ni Kongowe. Kibaha, yametokea Kibaha, barikiwe sana. Mtu mwingine kule LD ametokea Kigamboni, wengine hapa Tabata, wengine sehemu mbalimbali. Huyu hapa sehemu kwa Mbagala. Mbagala, Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine sema natoka Ilala, sio kama mmeshaingia, na wengi sehemu mbalimbali, kwa sababu mkesha wa leo kuna mahali unavuka kwa jina la Yesu. Twende haraka, nimebaki na dakika chache, nafikiri nitakatisha mashuhuda kwa sababu lazima nivushe watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa, amen.
Kwa jina naitwa Edgar. Napenda kumshukuru Mungu. Siku ya kwanza nakanyaga mahali hapa, nakumbuka ilikuwa ni wiki iliyoisha. Babu ulinitabiria kwamba unaniona nateseka sana na kazi, na ni kweli nilikuwa nikihangaika sana, pia nikitafuta kazi sipati. Ukaniambia kwamba unaona nateseka, nahangaikia maeneo ya Tabata pale. Na ni kweli, na siku ya iliyofuata ile ilikuwa ni siku ya Jumanne. Mungu aliniinulia mtu kutoka pale pale Tabata akanikabidhi ofisi.
Wangapi wakumbuka nilivyomtabiria? Sababu nabii na kuwaka waziwazi. Alikuja mara ya kwanza akaambia naona anateseka maeneo ya kazi, lakini naona Tabata. Ngapi anakumbuka? Yeye akaiondoka Tabata.
Hapana.
Yeye anakaa Majiwe, lakini mimi naoneshwa Tabata.
Nimepata ofisi free bila kutoa hata shilingi 100. Lakini napenda pia kumshukuru Mungu, siku hiyo hiyo akasema inatakiwa tuombee watu 7. Mimi niliomba, lakini nilikumbuka pasipoti yangu ya nchi za nje, nikaiombea hiyo hiyo siku. Asubuhi iliyofuata nikapigiwa simu na jamaa yangu mmoja yuko Nigeria, akaniambia kuna kazi nataka uje ufanye hapa hapa Nigeria.
Wow. Yesu akuinue na akushangaze kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tuna ushuhuda wa niaba ambaye nakupa sekunde chache tu za kuvusha watu, imefika tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi. Tangu nilipokanyaga hapa, Mungu kanifanyia mambo mengi sana. Kuna vitu, yani kuna muda nilikuwa sina mwelekeo, sina direction. In short, mwaka huu 2023 nilikuwa mwaka wa pili na sasa niko mwaka wa tatu. Baba amekuwa akinitia moyo akiniambia kwamba utavuka, utashinda, utafanya nini. Lakini baba, mimi napenda kushukuru, hata juzi nilikuwa nafanya mitihani yangu ya kwenda kwa ajili ya likizo ya Christmas. Huwezi amini, nilikuwa na shilingi 400,000 tu ndio niliyolipia ada. Lakini sikutumia nguvu kubwa sana. Namshukuru Mungu wa mahali hapa, yani sasa hivi nina kibali, yani naweza nikaenda sehemu nikafika. Kama hiyo juzi nienda tu kwa loan officer, maana mimi nilikuwa nimepata mkopo, nilikuwa sijaingiziwa hela. Akani yani hivyo tu yani basi nikamwambia sasa mimi sioni namba yangu ya mtihani, sioni chochote. Akaniprintia tu yeye mwenyewe pale ofisini, mambo yakaishia hapo, na nimefanya mitihani, lakini namshukuru Mungu sana.
Amen. Wow.
Tunapoingia mwaka 2024, mimi mwezi wa 7 ninaamini, yani ninaamini. Mwanzo sikuwa na imani kabisa, nilikuwa yani in short, kwa mapito niliyopitia mwaka wa pili nilikuwa siamini kama nitavuka.
Kabisa. Wow.
Lakini kwa sasa jinsi nilivyo na maisha yangu yanavyoenda, sio mimi tu, hata na familia yangu, ninaamini kabisa mimi nimeshashinda na nishakuwa mshindi na nishamaliza mwaka wa tatu kabisa.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Hapa ukitamka leo ni mkesha wa nini? Mkesha wa nini? Mkesha ndio wako na mimi sasa. Ni mkesha wa nini? Tamko la kinabii. Na mkosema ni mkesha wa tamko la kinabii. Hapa tunachotamka inakuwa. Bwana apewe sifa. Kina Shakila na Jamila walikuja hapa mwezi wa 6. Nikamwambia siku ya kwanza ndio nikamwambia naona safari ya Dubai. Wewe utaenda mwezi wa ngapi? Wa 9. Jamila ataenda mwezi wa 11. Imetokea haijatokea? Na leo wanafuatilia mkesha wakiwa Dubai. Na nilipotamka wa mwezi wa 9 huu akaenda, mwezi wa 11 huu akaenda. Na wewe nitakachotabiri leo inatokea. Nasema itatokea. Hata kama una mtu itatokea. Hata kama una mtu itatokea. Kwa jina leo niko hapa nafasi ya kikuhani, nafasi ya kinabii. Hakuna shangazi wala mjomba wala hakuna mchawi wa mtaa wako atakaye kuzuia usivuke. Sisi hatuvuki mwaka, sisi tunavuka laana kwenda kwa baraka, tunavuka magonjwa kwenda kwenye afya njema, tunavuka kutofanikiwa kwenda kwenye kufanikiwa, na tunachotamka Inakuwa. Piga mwenzako kwa bega, mwambie acha kuzubaa, tunataka kuvuka. Mpige kwa bega, mwambie acha kuzubaa, tunataka kuvuka. Leo tunavuka kwenda hatua nyingine. Wachawi hawatavuka na wewe, waganga hawatavuka na wewe, mizimu hawatavuka na wewe, mapepo hawatavuka na wewe. Inua mikono juu, sema watavuka na mimi. Tena, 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 tena. Na unapovuka, Musa alisema tutaenda na watoto wetu, tutaenda na mali zetu, tutaenda na wake zetu. Na unapovuka uvuke na nyumba zako, uvuke na magari yako, uvuke na pesa yako. Angalia jirani yako ambaye nipige picha ya mwisho, kwa sababu tunapoingia utanishangaa. Unaona utalii umeanza, anapokea wazungu mwezi wa pili, mambo umeanza. Sasa usishangae mwezi wa kwanza tunakutana kwenye ndege. Unashangaa tu umekaa mbele, mwenzako nyuma anakupiga kwa bega. Unageuka kaambia wewe ni mwana PBS, ambia ndio na mimi mwana PBS, tuko hapa kwenye ndege. Ikatokea kwako. Ikatokea kwako. Ikatokea kwako. Sema waliosema sitavuka, leo niko wapi? Aha. Wangapi wako tayari kuvuka? Hata kama uko kijijini, leo unavuka from kijijini to Marekani. Na kuanzia leo nakataza ndoto ya vijijini vijijini, ya maporini porini. Kama una ndoto ya mbinguni, basi ota huko Marekani, ota huko Ulaya, ota umejenga nyumba, ota umekuwa na hela. Kwa jina Neema yake na shakaya. Leo tunavuka. Dakika 5 kutoka sasa nitafungua hii, utasoma mwaka wetu tuliovuka nao, na ukishaisoma mara 7 unashangilia. Ndio tunavuka namna hiyo. Mwaka tunaoingia hakuna maskini hapa, hakuna mvivu hapa. Ni mwaka wa wafanyakazi, wafanyabiashara, watu wa kwenda viwango, viwango, viwango. Mwaka tunaoenda maushuhuda na ruhusu hapa ambaye itatokea kwako, kama ni Dar es Salaam, Kariakoo, Posta, Masaki, Oysterbay, Mbezi Beach, ikatokea kwa jina la Yesu. Kama ni nje basi nenda kwa jina la Yesu. Mwaka unaoenda ni wa mshangao. Anayekuroga dakika yao kake mwenyewe, aliyekuandika kwa karatasi yake jina lake mwenyewe kawekwe pale, aliyesema utaendelea mwenyewe ataendelea. Nasema kila wakati wakituvulia nguo watu woge wamechelewa. Sema wamechelewa. Kabla wavue nguo yao, yupo bosi wa mabosi, mfalme wa wafalme, alivua nguo tena mbele za watu wote, tena msalabani, alafu akatangaza, jinsi nimevuliwa nguo, nimekuwa laana ili PK awe tajiri, nimekuwa laana ili Lucy awe tajiri, ili wewe uinuliwe. Na leo naenda kuinuliwa. Nasema kwa jina la Yesu, Kila faili yako, kila faili yako iliyo kwao, kwenye vitabu vyao, kwenye makabati yao vijijini, faili ya kuumwaumwa, faili ya kuzaa watoto mapooza, faili ya kutoendelea, tunaiteketeza leo kwenye makabati yao kwa jina, kwa jina, kwa jina. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hiyo ndio sadaka mwisho mwisho 2023. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Aliyesema utakufa kwa presha afe kwa presha mwenyewe. Aliyesema utaolewa tunamgeukizia yeye. Aliyekupaka mavi mavi tunamrudishia mwenyewe. Aliyesema utafanikiwa mwenyewe hatafanikiwa kwa jina. Hiyo sadaka ikuinue. Wanaofanya sadaka za mwisho, Mungu awainue. Yesu awashangaze. Ninaposema ikatokee. Usishangae unaanza tu mwaka, mtu anashuka kwa gari anakupa ufunguo, akaambia ingia ndani. Jaribu kuwasha, jaribu kwenda, hata kwa nenda nao imekuwa yako. Bwana kushangaze mama. Bwana kubadilishe leo. Ndoto yako ikabadilike. Ninapotabiri na iwe hivyo. Jinsi unavyotoa sadaka dakika za mwisho wa mwaka huu, mateso yako yakafutwe, laana zako ikafutwe, mikosi ikafutwe, waliotengeneza makesi ya kiuchawi ikafutwe. Nasema kwa jina la Yesu, ufuke ukiwa na ushindi. Kama walijua duka lako linakufa, wakija kesho wakuta umejaza vitu tena, wakuta umeinuliwa tena. Naona matajiri mbele yangu. Mwaka unaokwenda Yesu akuinue. Hautakosa hela kwa jina la Yesu. Hautakosa hela kwa jina la Yesu. Kama hela yako aliweka kwenye vibuyu, tutavunja kibuyu leo. Umerudi tena. Huyu amerudi tena mara ya pili. Tunavunja vibuyu leo. Kama hela yako aliweka kwenye vibuyu, leo tunavunja hizo vibuyu. Nasema kwa jina la Yesu. Bye. Sema bye bye. 2023. Ulikuja kunifundisha mengi, nimekuwa imara, nenda salama. Napokea mwaka wa kuanza kazi sasa, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa mambo makubwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama wima na mikono juu, utasema mara saba, mateso ya 2023 imekwisha kwa jina la Yesu. Tuende mara ya kwanza,
Mateso ya 2023 yamekwisha kwa jina la Yesu.
mara ya pili,
Mateso ya 2023 yamekwisha kwa jina.
mara ya tatu,
Mateso ya 2023 yamekwisha.
mara ya nne,
Mateso ya 2023 yamekwisha kwa jina la Yesu.
mara ya tano,
Mateso ya 2023 yamekwisha kwa jina.
mara ya sita,
Mateso ya 2023 yamekwisha kwa jina.
mara ya saba.
2023 yamekwisha kwa jina la Yesu.
Imekwisha. Unaamini imekwisha? Sasa dakika zimefika, nataka nikuingize kwenye mwaka mwingine, mwaka ambao unaenda kushangilia ushindi wako. Sasa utasoma maneno haya mara saba kwa sauti kubwa, ndipo unapokea mwaka wako na maisha yako yakainuliwe, ndoto yako ikainuliwe. 1, 2, 3. Mwaka wa malango. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ina mikono juu, utasema 2024 ni mwaka wangu wa malango wazi kwa jina la Yesu. Twende. Mara ya pili wa malango wazi, mara ya tatu, mara ya nne,
2024 mlango wazi kwa jina.
mara ya Sita, mara saba, sema mara saba, amen. Tena tatu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo.
Hakuna Baba, hakuna. Vigelegele kwa ajili ya Yesu. Bado sijasikia vigelegele, ongeza vigelegele. Watoto, cheza kidogo. Cheza. One, two, come on, two, come on. Kwa namna kunamchezea Mungu, shida zako ziko nabaki katika mwaka huu mwaka. Kwa namna kunamchezea Mungu, matatizo yako unabakia katika huu mwaka wa 2023. Tunavuka zaidi. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Sema hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo.
Hakuna Baba. Hakuna Baba. Hakuna. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna Baba. Hakuna Baba. Hakuna Baba.